Leo nataka ujifunze jambo hili. Hata kama watu wanakuchukia, lakini kuna watu watasimama na wewe. Hata kama watu watakutenga, lakini Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako ujue kwamba bila kujali ni mangapi unapitia leo, lakini kesho yako ukitangaza na ikawa ya kung'ara, maisha yako ya baadaye hayatokuwa na changamoto. Lazima ifikie hatua ujue kwamba kupambana kwako leo, kutokata tamaa kwako leo, kutokuwa mvivu kwako leo, kuna hatima nzuri kesho. Lazima ujue kwamba Mungu anachukia uvivu, Mungu anachukia uzembe, Mungu anachukia kukata tamaa hapa duniani. Maisha yako leo usipojituma, usipopambana na usipopambania hatima ya maisha yako, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ndio maana ukitafakari yule mtu ambaye alipewa talanta moja akaacha kuizalisha, alikuja akatupwa kwenye giza. Lakini pia fikiri wale watu ambao walikosa hekima, taa zao wakashindwa kununua mafuta mapema, baadaye hawakumwona bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, na walikuja wakaishia jehanamu ya moto. Maisha yako yanahitaji maandalizi. Leo umeandaa maandalizi gani kwa ajili ya kesho yako? Umeandaa maandalizi gani kwa ajili ya kiama chako? Maisha yako hapa duniani unaishi mara moja, lakini maisha unakoelekea ni pa milele. Usipoweza kutafakari njia zako ukafanya mambo yanayompendeza Mungu, na kupa uhakika baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ni kweli umemtenga Mungu, ni kweli umemwasi Mungu, ni kweli haufanyi mapenzi yake, lakini hayo maisha ya ubatili unayoyaishi, unafikiri yataisha mpaka lini? Lazima ifikie hatua utafakari, urudie njia zako, uombe rehema kwa Mungu ili Mungu athibitishe njia zako. Ni kweli unayapenda mambo ya dunia, lakini unahisi yatakufikisha wapi? Leo ukianza kumwachia Mungu moyo wako na kutafakari njia zake, na kupa uhakika yote uliokuwa unayatamani ya mataifa yatakujia na utakuwa mwenye furaha, amani. Lakini njia yako ikiwa imethibitika kwamba mwisho wa mwisho lazima umwone Bwana. Naitwa Apostle Johaness John. Maombi yangu kwa Mungu leo, mrejee Mungu bila kujali ni makosa mangapi umefanya. Mungu atakusamehe na kukuthibitisha. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.